Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametubarikia busati hili. Ili busati letu lipo kama ifuatavyo. Tunamwomba Allah lisikome mpaka kinasimama kiyama. Busati letu alitizami mawasim, alitizami hii ni Ramadhani, hii ni nini, kwa sababu ni kikao cha kheri. Allah anapenda japo amali ndogo lakini yenye kudumu. Mabwana, ili busatu lipo kama ifuatavyo. Kwanza, mtu yoyote mida mwana kheri anaalikwa katika busati letu. Hapa pako open, hakuna mtu aruhusiwi. Na busati letu lilivyo hapa kati, kwa sababu Waislamu ndo watu wa mwanzo wa kutengeza chombo kinachoitwa saa, ni kwamba ni watu ambao tunasema time is money. Wazungu wanasema wakati ni mali, lakini sisi tunasema hata mali haina thamani kama wakati. Wakati ni muhimu kuliko chochote kile. Kwa hiyo hatupotezi wakati. Sasa hizi siku za wiki ambazo si Ijumaa, hapa kati tunafukuzana na maisha, tunafukuzana na madarasa, tunafukuzana na khairati mbalimbali. Kwa maana hiyo sasa, kupitia hili, shekhe yoyote, mwalimu yoyote akiwa ana kadhia yoyote, basi tumepanga kukutana yaumul Jumaa. Ile siku ya Ijumaa ile ni murafihun wa munaimun, tunaburudishana na kufurahishana kwa mambo mbalimbali, lakini mbali ya yote ni siku pia ya kumaliza takaza zetu. Kama kuna takaza ya masiku hapa katikati hapa, tunaipangia Ijumaa, na hii Ijumaa hasa baada ya sala kama hivi, nimekusudia zile shughuli za kidaktari zile nizistopishe, ili niwape haki mashekhe na walimu, ili tusikilizane, tukae kwa pamoja, tule kwa pamoja. Kwa hiyo nataka kusema kama leo tumekutana na qari mkubwa, lakini akawa ameomba mwaliko wa kuja nyumbani kwangu. Alhamdulillah, ni jambo la kheri sana hili, ni jambo la kheri. Lakini tunasema hivi, kwa mwingine yeyote ile ndio tushamwalika, siku ile ambayo ukija tutaonana kwa haraka. Angalia luku hiyo, sio nini?
Simetuma simu.
Shekhe, tuangalizie ni ruku iwekwe mara moja. Haya, weka tuingizie umeme kwa mashureni. Shika hii, rudishe kwanza, tutahitaji muda si mrefu. Tamam. Sasa kupitia hivi ni siku kama hii ya leo tunakutana kama hivi, tukae kwa pamoja na takaza zetu zote tuzimalize kwa wakati huu ndani yake. Kwa hiyo insha Allah, yoyote ambaye hana ratiba ya siku kama ya leo, basi tunamkaribisha kwa mara nyingine yoyote akaribie na sisi. Nataka kusema nami siku nikipata dharura, basi kila mtu anayefika, Sheikh Ali nasema hivi, siku nikipata dharura, basi kila anayefika hapa kwenye busatu basi nipake aendeleze jahazi, aendeleze jahazi, tusikae hivi hivi. Wala kutokuwepo maiki hakuathiri chochote. Lazima mwenye maulidi asome, lazima mwenye wadhi apite, lazima mwenye fikra akija afungue jambo. Hakuna mgeni, wote ni wenyeji na wote tunapendana, wote ni marafiki. Kwa hiyo tukiona kimya si vibaya. Mashekhe tunao, madai tunao, mughani tunao. Hata hapa tulivyochelewa itakiwa Sheikh Abdallah afanye mambo yake ya hatari hapa. Kwa nini hujaghani shekhe? Fanya vitu. Amefanya kosa kubwa sana Sheikh Saim. Itakiwa ufanye vitu vya hatari kabisa. Alhamdulillah. Kwa hiyo hiyo ieleweke katika sura hiyo. Tulikuwa msikitini Masjidi Taqwa, nako kulikuwa kuna habari nzito, kulikuwa na hafla ya maulidi, lakini si maulidi tu, tumepewa na chakula, tukaona hapana, lazima tukibebe.
Habari zake nzito, kinanukia. Nafikiri hata mtizamaji, mpenzi mtizamaji anaweza akaa nakisikia habari yake. Tulikutana na Qari Sheikh Hassan Shah, tumekuta akisoma matayasara min alqurani wakati tunaingia kabla ya sala, tumefurahi sana. Lakini baada ya Ijumaa pia akasoma, lakini pia akasoma na An-Nashid. Lakini tulikuwa tumepanga kwenda na chuma cha Mkuranga, tukaona sasa hii njia yote imejaa mashimo, yamefukiwa fukiwa, chuma cha Mkuranga atapita wapi? Lakini leo chuma cha Mkuranga sio yule, sio yule ninayemjua mie. Amefanya habari nzito mpaka pale pale nilipata jina, nilitaka nimpe jina hilo lakini nishalisahau, ni ule ushabiki tu. Lakini leo chuma kavurugwa na chuma, ili umuelewe mwekee mic. Utaomba Mungu ardhi ipasuke. Amefanya vita vikali sana, wallahi Allah awalipe wote. Na miamba mingine ilikuwa huko, alhamdulillah. Tumefurahi. Yule ndugu yetu Muislamu the Comedy pia naye alikuwepo. Lakini baraka zote hizo kwa sababu tumeenda na shekhe wetu Sheikh Abubakar. Sheikh Abubakari, Allah ampe afya, Allah yatika al-afya wasalama. Na muda kidogo alikuwa akiumwa shekhe wetu, alhamdulillah, Allah amemuondoshea katika hali ya maradhi. Tunao Sheikhan Kabiran, tuna wazee wetu wawili wakubwa, wazee wapenda kheri, Sheikh Omar Almasi pamoja na Sheikh Bakari. Wenyewe wanapendana na sisi tunawapenda na tunapenda kuwa nao. Hapa kati wote walikosekana, kila mmoja alikuwa akiumwa taabani, lakini Allah ameturudishia tena wazee wetu hao kwa mara ya pili. Sisi tunamshukuru Allah na Allah aendelee kuwapa afya, aendelee kuwapa afya. Sheikh Abubakar alishaumwa mpaka akaona sasa ndio mwisho wangu ushafika. Lakini nakumbuka maneno nilimwambia naye anayasadiki, nilimwambia kam minan nas malayin matu min ghairi illa, wangapi wengi wamekufa bila hata ya kuumwa kikohozi wala mafua, na wangapi wako sahiha aljismi, na wangapi wako taabani, miguu imekatwa huko, operesheni 6 mpaka 10, lakini bado wanaishi, kwa sababu siri ya kifo ni siri yake Allah. Ila unavyoumwa unaweza ukahisi kwamba hapa nachomoka hapa, lakini nataka niseme kuna maneno sikutaka ayasikie, angeyasikia yangemtia hofu. Alikuja rafiki yetu mmoja Sheikh Nasoro Kombo, tukakuzungumza kwa wema, nikasema Sheikh Abubakar bwana anaumwa, mpaka mimi binafsi kanaambia Sheikh, mimi nahisi ile roho ya kufa kufa. Na mimi nikampa wasia, nikamwambia itakuwa ni shetani tu, kwa sababu watu wa Badri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatelemshia mvua, miongoni mwa kazi zake liyadhhiba ankum rijza shaitan waliyarbita ala qulubikum, iongeze imani, ikuondosheni wasiwasi wa shetani. Shetani akiona mazingira si mazuri anakukatisha tamaa. Nikamwambia haufi. Yule bwana akaongeza kauli akaambia, lakini wale masharifu wale shekhe wanajua mambo. Akasema haya maneno mzee angeyasikia haya angejua ni safari. Mimi nikamwambia hakuna cha sharifu wala sharifa, kwa sababu mitume walikufa ghafla bila kujua. Sharifu atajuaje bwana? Umeona? Nikasema mitume na idadi ya mitume kadhaa. Si baba yetu Adam alayhi salam alimtuma mwanae Saina Shith akamletee dawa, anaumwa, anakutana na malakul mauti, ambia hamna haja ya dawa, huyu mzee anaondoka sasa hivi. Nabii Idris akaenda kutembea mbinguni, anajua anaenda kutembea narudi, lakini huko huko roho ikaondoka, alikuwa hajui, alikuwa hajui kabisa, alikuwa hajui. Mtume sallallahu alaihi wasallama katoa ruhusa katika mji, kawapa watu ruhusa, kila mtu aende akafanye kazi zake. Kaswali alfajiri, alikuwa yuko sawa, homa ilimuacha, lakini baada ya sala alfajiri muda mchache, basi habari zimekwisha, kisha kufa. Kwa hiyo miongoni mwa ghaibu nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba hii dunia. Yani hii dunia kwa kifupi inaendeshwa na siri nyingi sana, na siri ziko sampuli mbili. Kuna siri asrari juzii, kuna siri za private, na kuna asrari kulli, kuna siri za jumla jamala.
Anazijua zote Allah. Na kuna siri za private unajua wewe na Mungu wako. Mfukoni una shilingi 100 ni wewe na Mungu wako. Lakini kuna siri za wote. Sasa hii dunia inaendeshwa na siri, kwa sababu siri ndo maisha, na ndo maana Allah ameweka siri zake hata mitume hawajawapa. Na wewe pia lazima uwe na siri. Mimi mwenyewe ninazo siri zangu hapa, kwa sababu maisha ni siri. Riadhi hapo ana siri za muamala wake wa benki. Hata kama ni Sheikh Osmani wakati wa kutoa hela pale, akianza Tigo Pesa, send money, ikishafika kwenye namba utakuta anaigeuza simu yake. Hataki uone ile siri yake. Anabisha, aiweke hapo live tuone. Ile ni siri. Na ukiijua ile siri, ule muamala lazima uchukue. Sasa Allah miongoni mwa siri zake alizoweka, hata kifo amefanya siri yake. Na ili watu tuwe na taa, unaweza ukatembea vizuri. Sheikh Ali Chande yule, Allah amtawilishie umri wake Sheikh Ali. Sheikh Ali aliumwa kiasi ya kupoteza fahamu masiku, hatukutarajia kabisa. Hatukutarajia kwamba tutakuwa naye, lakini mpaka sasa ni shekhe letu, alhamdulillah. Mimi nishawahi zamani kupinduka na gari njia ya external, lilizunguka mara tatu hewani lile gari. Likija ukitizama ndani yake mtu uamini kama kuna mtu katoka. Tena ile ajali ilivyonijia vile, kumbe kulikuwa kuna mdogo wangu na msiri jina, hata nishasahau kama niko naye. Maki gari ishakuwa miguu juu. Vipi hujaumia? Nikamwambia niko sawa. Sasa kuna watu wanakupagawisha, weka umeumia wewe, weka ka. Kumbe wataka kukuibia. Nikamwambia sijaumia, na ukinikalisha naondoka na wewe. Baadaye kama dakika wananiambia ulikuwa peke yako. Nikakumbuka da, kuna dogo nilikuwa nimembeba huko chini ya gari, nasikia subhanallah subhanallah. Kumbe yule bwana tayari ashapoteza fahamu pale, ashachanganikiwa, anahisi yuko Ulaya, kumbe tuko Tabata hapo. Ni ajali. Zamani nilikuwa natengeneza majahazi yale makubwa yale mameli, na design friji zile jinsi ya kukaa, nafunga ile injini ya Mercedes Benz, nafunga ile panga huku na mnyororo wa baskeli kama steringi. Mimi yale mambo ya meli nayajua vizuri sana. Sasa siku hiyo nikatesti lile boti lile hapo tu Msasani. Kufika kati kati ya safari, maana gia zake ni mbili. Kila nikipiga gia, maana gia unapiga moja, mbili, ndio linaongeza spidi. Maana ile propeller lile ndio unafunga na kifeni kile. Kinakuwa kigumu. Sasa ile propeller limefunga na bolti namba 10. Maji mazito, dude zito lile. Limezunguka, kumbe limefunguka na kipanga kimeenda mbali. Sasa kila nikitia gia mbele aliendi, kitia gia nyuma aliendi. Na lile ceiling board lake ukiegamia hivi linawasha hatari. Alafu tuna siku mbili hatujai kula kitu humo, tunakula samaki tu. Maana mpaka mtu wa nje atuletee. Asipokuleteeni mnakufa pale pale hivi hivi na njaa. Mnasonga mle mle. Sasa nikaona hii tena hii habari nyingine hii. La kubwa zaidi ndio tumetoka kufanya wiring, ikafanya shoti ile. Ilipofanya shoti zile mota za pembeni zile zikawa tena hazitoi yale maji. Wiring imevurugika na maji ni kipindi cha kujaa sasa. Yakaanza kuingia taratibu. Tuna yale ceiling board tu yale kwamba sasa linatupwa afu unalipakia. Hii miwimbi yote namna kama hii sitakubidua tu. Hapo tulikata tamaa ya kuishi. Bosi mwenyewe kwenye simu hapatikani. Tunaonesha ishara tu kwa viboti kule, wengine wanavua samaki kule, wala hawana hata habari na sisi. Sio kila mmoja na 50 zake. Wajua tumepiga nanga katikati ya bahari. Basi tu kama ilhamu, mtu mmoja tu wakawa wanakuja sema wale hawajapata tabu, mbona ile dude nalishaanza kuingia maji vile. Basi ikaja boti moja ilivyofika pale, vipi nyie? Kaambia ndio tunakufa hivyo hii. Basi wakatupiga kamba pale, wakatutoa, wakatuvuta. Yani tulikuwa tunatoa maji tu hivi na ndoo, yani mpaka mbavu inauma. Yani mtu anatoa huku naendelea kufanya wiring tu. Ile ilikuwa betri N120 kwa tumeunga voti 24. Sasa vile vimota baadhi wamekosea, wameleta vya voti 12 vimeungua vyote. Umeona? Lakini mpaka leo alhamdulillah tuko hai. Mpaka leo tuko hai.
Ajali mara kadhaa kadhaa zimetokea za maroli, pia nipata ajali ya roli mpaka leo na alama ninazo. Mimi nishawahi kuendesha roli siku hizo. Ajali njia ya Chalinze ile ikapigwa Saitimira ile, utaona watu wakiendesha maroli yale wanaweka nusu kioo kile, vile vioo vigumu, sababu magari yale mapana. Kama hujawa mzoefu wa roli, yani siku ya kwanza naendesha roli, inaona ile barabara ya Chalinze inanitosha peke yangu, anayekuja mwingine ananionea. Na kweli ukilitizama roli si kigari kidogo mara mbili bwana. Maana yule abiria wako unamuona kakaa kule bwana. Sheikh Hassan huyo ameendesha maroli anajua. Sasa isitoshe vile, alafu ile misaitimira nayo ina mkono imekuja mpaka hivi. Alafu sasa likiwa limeshakula mzigo lile roli, hasa ikiwa Kamongo, wale watu wa maroli nikisema Kamongo wanajua kimeo. Basi zile barabara zenye mchirizi linayumba lile, unaona linanipeleka. Sasa utashangaa pale pale kwenye mchirizi anakuja basi anakuovertake hatari. Hawa wenzangu wanaendeshaje? Kumbe ni ubora wa chombo. Yukatoka. Wewe huko ataka kuacha, utaka kubinuka, sasa hii gari naiachia. Sasa nishai kupigwa na side mirror na gari, sihitaji ni gari gani, lakini ikavunja ile side mirror yangu ikanitoboa hapa. Ililia bunduki tu. Basi nilikuwa naendesha gari, kumbe nishazimia zamani mimi. Na gari inaenda, sasa imetoka kwa barabara, kwa corrugation gidi gidi. Yeye yule konda wangu alikuwa ustadhi, aitwa Ustadhi Taha, yeye kakaa tu hivi. Yeye gidi. Sasa bwana, mbona unapita huku wewe? Mbona unapita huku? Kuangalia mwenzie madamu kibao. Sasa akashika ile steering akacontrol ikatulia. Basi ikazima ile gari. Kitambo mambo ya Mungu tu. Wakaja maaskari wawili wanawake wakanisaidia, katoa toa vile vioo na nini. Shavu limevimba namna kama hii. Lakini wakati huo huo bosi anasema bwana, ukirudi itakuwa hasara, nenda tukachukue mzigo urudi. Yote hayo yanakuwa. Kwa hiyo kuumwa si kufa, na alhamdulillah bado tupo na wenyewe Waswahili, lakini wanasema mtu kama huyo ana maisha marefu. Mawaidha ya leo nilotaka kuyaongea, ningesema nina ugomvi na mtu, lakini sina ugomvi na mtu. Nilikuwa nataka nijiweke sehemu kama mwanaume anaongea na mkewe. Hii clip hii ingesaidia sana. Mtu angewasha tu afu akamwekea mkewe. Mke wangu nakuambia hivi, nakuambia hivi, nakuambia hivi, tena nakuambia hivi, na si kwamba siwezi kufanya hivi. Ingekuwa ni muhimu sana. Ingekuwa hii inawekwa tu pale kwa sababu unajua yale yanayotuka na wanawake ni yapi. Lakini pia hapo hapo nilitaka nizungumze mwanamke ambaye anaishi na mume fedhuli na hawezi kujieleza, hawezi kufunguka. Kwa hiyo nilitaka nizungumze sehemu ya mke kumzungumzia huyo mwenzie. Lakini wakati umeturupa mkono, wakati mwingine inshallah tutayazungumza. Lakini la mwisho, wiki ijayo, wiki iliyopita tulizungumza kuhusiana na Riadhi Sharifu, tukasema ana maua yake, na kwa sababu wiki ile hajakuwepo, na tulisema siku ile kama angekuwepo angekunywa soda yake, lakini kwa sababu hajakuwepo asema sio kuwepo na lake halipo, lakini zinasema ana maua yake. Ana maua yake kwa sababu kuna baadhi ya darsa tunazunguka nazo msikitini, wallahi ni nzuri, unakuta anazidownload anazipandisha. Kwa hiyo jambo lake lile linahimidiwa na hata wengine wafanye hivyo, na halitopita habaa manthura, khasatan kwa Sheikh Osman Maiko, insha Allahu khair. Insha Allahu khair. Mwenyezi Mungu atubariki sote kwa pamoja. Baada ya hayo ilikuwa tumpe dakika kadhaa Sheikh Haidar aseme mawili matatu, lakini kutokana na wakati na njaa zishaanza kuuma,
Kuna herufi moja tumetembea kichwani sasa hivi.
umeona eh? Sasa kupitia hivi nataka niseme kitu kimoja. Hii ni miusimu ya kheri, tujitahidi sana kumwenzi na kumkumbuka Sheikh Haidar. Niseme Sheikh Haidar, alhamdulillah tumesimama naye, lakini vile tulivyovitoa katika kumpa shekhe wetu, na imani sasa hivi hana hata kimoja, kwa sababu vinatumika kabisa. Sheikh Haidar ana watoto wengi. Msiishie kusema tu ile klipu yake imetrendi, kweli imetembea, Lakini pia sasa ninyi mtrend katika kumshika mkono. Tumeni miamala yenu, Allah atakulipeni kila la kheri. Hampotezi Waislamu, hampotezi. Kuna watu hasa wana haki ya kusaidiwa, hasa na ndugu zao ndo kina sisi. Lakini pia tumpumzishe chuma cha Mkuranga. Sababu kisomo alichokifanya kule, nina imani chakula chote tumboni kishaisha, cha hatari kweli kweli. Lakini mbali ya hayo, katika misikiti yetu huko Kiwalani tunaoifanya, katika misikiti yetu huko Kiwalani tunaozunguka zile darsa, kuna msikiti mmoja wa juhudi unaitwa Masjidi Fi Sabilillahi. Siku ya Jumamosi basi huwa pale mimi nafanya muhadhara. Na sikumbuki, na nishakumbuka wiki ya mwisho nilimalizia darsa inaonesha thamani ya sala. Ule msikiti una kajambo kidogo, lakini kale kajambo Amir Sabu, unajua utaki kuja, lakini hebu njoo tunongoneze, Allah atakulipa kula la kheri. Njoo tunongoneze, alafu tuanze kupiga chakula sasa hivi. Tunongoneze kidogo, inshallah itakuwa jambo la kheri. Bora usimame hapa ili tukuone na hizi zichukue.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema Sheikh, Kiwalani Minazi Mirefu, miongoni mwa misikiti mingi Sheikh anafanya darasa, lakini msikiti huu mmoja unaitwa Fi Sabilillah, una picha yake hapa umewekwa, huu ulipoishia hapa katikati hapa na imamu. Hii ndio eneo la msikiti kutoka hapa mpaka hapa, lakini Allah amejalia msikiti huu unajaa, kwa hiyo watu wanakosa sehemu ya kusalia wakati zinakuwa sala za jamaa zile. Na pembeni yake hapa ambapo ndio kupo huu kuna nyumba hapa ziko mbili. Umeingia mtihani hapa katika hizi nyumba mbili. Kuna kafiri anataka kuzinunua hizi nyumba kwa lengo la kufanya baa kwa opposite na msikiti. Kwa hiyo tukaonelea baada ya kukaa shura baadhi ya waumini nini kifanyike, kajitahidi pale katika michango ya haraka haraka harambee, ili mradi huyu bwana azima yake isitimie. Tukaongea na wale wahusika wenye nyumba, wakasema kwa sababu sisi ni Waislamu, basi sisi tuko tayari kufanya subira, hizi nyumba tunataka milioni 30. Kwa hiyo harambee ya msikiti mpaka dakika hii Allah amejalia imepatikana milioni 4 zile sadaka za msikiti, na harakati tunaendelea. Kwa hiyo tukafika BAKWATA kulieleza hili, wakatupa kibali cha mwaka mmoja. Naona tufanye harambee katika misikiti yote, katika wadau wote tutakaowaweza kuwafikia katika hali ya namna yoyote ile. Naona ili mradi ili jambo liende kwa utaratibu unaotakiwa kutokana na mazingira yetu sisi Waislamu. Kwa hiyo tukaona hatuna budi sisi, Waswahili wanasema ngoma ya mtoto haikeshi, ikikesha mkubwa kachangia. Na hili jambo lilitokea hata katika nchi ya Ujerumani. Kwa historia fupi, walikaa wasomi katika nchi ya Ujerumani. Wasomi vijana wamepanga mpango, wakasema sasa hivi majambo yetu yote tunataka tuyaendeshe kinyume na kuwepo mzee hata mmoja. Tufanye wenyewe vijana tu. Biashara kukaa na wazee katika vikao hizi watatupotezea muda. Wale vijana 30 wenye elimu ya juu ndani ya nchi ya Ujerumani wakatengeneza nyambizi, wakatoa oda itengenezwe nyambizi manuali, alafu vikao vyao waendeshee humo. Ndani ya siku 30 majibu yamepatikana Ujerumani mpya. Sasa msomi mmoja mkubwa alikuwa ana mzazi wake, lakini anaishi naye kwa siri, baba yake. Haja zote anajisaidia hapo hapo, ukichelewa kuja kumtoa. Hawezi kutembea. Yule bwana alikuwa anamuhifadhi ndani. Kwa hiyo akashindwa kueleza hili jambo, mimi safari hii nitakayotoka ndani ya siku 30, huku mzazi wangu atoka katika hali ya shida sana.
Ikabidi amtengenezee 5 feet container house, akaiweka katika ile manuali, afu akamficha mzazi wake mle. Wale wakaanza safari. Wakati wanaanza hii safari sasa, wapo katika bahari, ndani ya siku takriban 19 ile meli ikaenda ikanasa, ikaenda kwenye mwamba ikanasa. Wakawa wanafanya manavijeta, mabozendeki na magreza, tafiti za kwanza kuitoa ile meli ilishindikana. Mwisho ikabidi waseme jamani, tuwashauri hao wanaotuongoza. Wakaenda kuwaambia, wakaambia ndio jambo lililokuwa basi, kila mmoja akili yake sasa iletwe katika takaza hii ya kuikwamua meli. Kwa hiyo ikaacha kufikiriwa nchi sasa, wakaanza kufanya takaza ya kukwamua meli. Siku 30 zinakaribia, meli haijatimia, mawazo yao yameisha, yamebaki wazo la mtu mmoja tu yule ambaye baba yake yupo ndani ya ile meli. Akasema mimi mnipe kipindi kidogo nikafunue mafaili, alafu ndawaletea majibu, njia gani nimepata ili meli hapa iweze kutoka. Wakamwambia wewe hata tukupa siku mbili zilizobaki. Ndo akaenda kumueleza baba yake, baba, kuna hali hii na hii na hii. Baba mtu akasema hivi, hapo uliposema huo mwamba na ujua unaitwa mwamba fulani, na hapa sehemu pana mzimu mmoja mkubwa sana, haipiti meli kubwa isipokuwa lazima istaki hapo, lakini kuna vitu vya kufanya ili itoke. Vitu gani hivyo baba? Akasema vitu vya kufanya, nendeni wachi juu kabisa kule kwenye uwanja ambao mawachi wanakaa kuangalia usalama, mtafuteni mnyama mmoja katika bezi yenu mlioweka kwa ajili ya kitoweo, kule walikuwa wanatumia nyati. Mtafuteni nyati mmoja mkubwa kuliko wote, alafu mfungeni minyororo. Unaona? Mkishamfunga minyororo, chomeeni kwenye ring force, yaani kwamba asiweze kutoka. Alafu mkishamfunga nyie tokeni, apoteeni katika hilo eneo muda dakika 5, mtakiona kitakachokuja. Basi wakatekeleza lile. Wa jamaa yule akaondoka akaenda kuwaambia, wakasema haingii akilini msomi kama wewe kutupa wazo kama hili. Sisi tunasema meli imenasa, unasema wewe kachukue ng'ombe tumfunge wachi. Mbona njia ambayo akasema kila mmoja wazo lake limefanyiwa kazi, naomba na mimi wazo langu lifanyiwe kazi. Wakasema sadakta, wakaingia katika utekelezaji. Walipoingia katika utekelezaji, wametafuta, wamemchukua ile ng'ombe, wamechukua mawelda, wakachoma ring force, wakatoboa matundu, wakafunga mnyororo, wakamfunga yule ng'ombe. Kitendo cha kutoka kumwacha ng'ombe free peke yake, walikasikia mvumo unatokea. Vup vup, afu wanashangaa huyu mlio unatokea wapi? Ghafla wanakuta kuna bonge la ndege, tumbusi au igo amesingiziwa. Amekuja akamkamata yule ng'ombe vap, alafu anataka kupanda naye sasa. Wakati amemkamata yule ng'ombe anapanda naye, anatumia nguvu vup kunyatanua mbawa, basi ile meli inaenda na yumba namna hii. Basi alirudia takriban mara tatu. Mara ya tatu minyororo imekatika na mnyama anaondoka na ndege kwenda juu, na manuali imetoka ile sehemu iliyonasa. Safari yao ikaenda. Kwa hiyo wale wakaanza kumpa kongole, bwana, wazo lako zuri, hebu umesoma kitabu gani? Akasema ngoma ya mtoto haikeshi, ikikesha ujue mkubwa akachangia. Mkubwa gani? Ndo akawasema twendeni. Akawapeleka akasema, mwangalieni huyu ndo mzazi wangu, maisha yote ninaishi nayo hapa, hawezi kujisaidia kwa lolote isipokuwa mimi nimsaidie. Ningemwacha siku 30 kwa hali hii, angelelewa na nani huko? Na huyu ndo alionipa hili wazo. Kwa hiyo wakatengeneza sarafu ya Ujerumani ile, upande wa shilingi yuko yule mzee na upande wa shilingi nyingine ndo yuko ndege yule, kamshika yule ng'ombe anapanda naye. Ndo leo ukiitafuta unapata pesa nyingi sana kwa sarafu hiyo. Ina miujiza. Miongoni mwa miujiza sarafu hiyo ukiichukua ukiipeleka kwenye nywele inavuta zile nywele. Miongoni mwa miujiza ile sarafu ukiitia kwenye maji, kwenye glass, alafu ukachukua shilingi 500 hii ya kawaida ukaitia mle, ukaichukua ile sarafu ukataka kuingiza mle, ile sarafu inatoka, inakuwa kama imepigwa shoti, vap, inaruka inatoka nje, haikai na takataka ina yote. Kwa hiyo na sisi tukaona illa Allah Muhammad, tukaona si vema tukakaa tunahangaika peke yetu, wakati wakubwa wapo wanaweza wakatuwekea ngazi tukapanda.
La ilaha.
Kama hivi ndio tumekuja kwa Sheikh atupandishe ngazi tuweze kupata hili jambo kwa ajili ya Allah, kheri kubwa itapatikana inshallah. Kwa hiyo tunawaombea ndugu zangu, toeni kwa ajili ya Allah ili tuweze kunusuru hili jambo. Mtihani mkubwa huko pale, anakijiduka tule jamaa pale, balaa analolifanya hapa katika misikiti inakuwa ni mtihani. Sasa ikifunguliwa baa pale itakuwa ndio mtihani zaidi. Kwa hiyo mnafikiri kwa haya machache, nafikiri mtakuwa mmenisikia. Allah awajaze kheri.
Masikio yawe ni yenye utekelezaji inshallah khair. Naam, nafikiri nimemaliza.
Allah inshallah. Amir Sab, tutajie namba ya watu tuwaisikie, ili tutakupigiaje namba hiyo?
Na namba ya simu, namba ya account bank.
Tutajie namba vyovyote tu vile.
Namba ya account iliyoandikwa katika hii barua hapa ya BAKWATA imethibitishwa ni namba 00. Hii ni namba ya account benki ya Amana, wameruhusu kwamba ndio pesa zitumbukizwe humo na hesabu yake ifanyike. Ni namba 0 na kianza kwa 0 13 00 47 58 1 0 0 0, I mean 000 1 ndo namba ya mwisho. Benki ni Amana Benki. Jina la akaunti Masjid fi Sabilillah. Karibuni.
Rudia tena hiyo namba.
Nikirudia namba ya akaunti ni 00 13 00 47 58 1 0 0 0, I mean 000 1, namba ya mwisho. Nimemaliza.
Inshallah, nafikiri imetosheleza. Allah akulipe kheri amiri wetu kwa fasaha yako na visa vyenye mazingatio ya hali ya juu sana. Hiyo shilingi tutaitafuta hiyo.
Inshallah.
Hapa tumepata kufahamu wazee ni dawa. Waislamu shimmeni, inshallah. Picha ndio hizi tumeoneshwa. Wapenda kheri, wapenda kheri hawachoki kutafuta kheri. Inawezekana wakaanzia hapa hapa watu wote tuliokusanyika hapa. Inshallah kheri. Mimi mchango wa kwanza kabisa ambao naanza ni hili jambo kukulileta kwenu na kulijulizisha, kwa sababu nina uhakika media nitazilipia zinazotangaza hili. Huo ni mchango wa kwanza ambao nimeanza nao, inshallah kheri. Mchango wa pili nkuzidi kusema, lakini mchango wangu wa tatu na wa nne na wa tano isiishie leo Amir, sababu unajua mambo ya matangazo ni mambo ya kurudia rudia. Kwa hiyo mlango uko wazi, ukitutembelea tena Ijumaa tutakupa fursa utalieleza. Mwenyezi Mungu atafuta sababu tu, pengine ataka kulimaliza kupitia mitandao kama hii, na nina imani ishawahi kuchangia mengi katika mambo ya kheri. Na kwa binafsi dhati yangu Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akinifungulia njia, pia nitanyosha mkono wangu katika jambo hili, na mchango wangu wa sana na wewe ambao bado hatujatoa kitu, tusimame katika mlango wa dua ili eneo la msikiti lisichukuliwe na watu wasiokuwa katika sisi, zikafunguliwa baa. Hapo ni mtihani wa hali ya juu sana, ni mtihani wa hali ya juu, ni jambo la haja na ni hoja. Kwa hiyo tusaidiane katika kheri. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.